Msitu huu kuna wageni.
Kaka, itabidi tuingie kwa huu msitu.
Sawa.
Vijana, vijana mnaenda wapi?
Tunapoenda si lazima ujue.
Sawa, lakini heri mrudi tu mlikotoka.
Kaka, twende zetu, achana na huu mshamba.
Sawa, mnajitia ujeuri, nitawaonyesha tu.
Mkuu, naomba tusaidie, tuko na matatizo.
Ni kweli mkuu, tuko na matatizo.
Sijali vijana, nitawasaidia, lakini kwa sasa itabidi mrudi nyumbani kwanza. Mroke kesho asubuhi nitakuja kuwasaidia. Msijali vijana. Msijali vijana, tawasaidia. Niko kwa ajili yenu. Msijali vijana, tawasaidia.
Sawa mkuu, tumekuelewa.
Mkuu, kuna vijana wawili wameingia huku kwenye msitu.
Kijana wangu, achana nao vijana, si wamejiweka najua sana, acha niwaonyeshe.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Vizuri kwa kunielewa kijana wangu.
Mzimu, tunaomba utusaidie.
Si mlijiweka sana mnajua nyinyi, subirini nije. Vijana, mlijiweka mnajua sana, acha niwaonyeshe. Bado nitawaonyesha tena.
Nyi vijana, mwenda wapi?
Tulijifanyisha twajua tukaingia kule kwenye ule msitu wa dhahabu.
Kwenye msitu wa adhabu mmeyatimba.
Ila kuko na mkuu wangu, twende tukaombe msaada kama tutaweza kusaidiwa.
Sawa, tupeleke bro.
Mkuu, tumerudi mara ya pili, kuna hao vijana wako na shida.
Hawa vijana walijiweka wanaelewa sana, ila kuwasaidia sio leo tu, itabidi wajipange kwa sababu kuna mzimu moja na zombili moja na mchawi moja waliwaandama walipoingia kwenye ule msitu wa dhahabu, walikatazwa kabisa no zombi msinge kwenye msitu, ila vijana wako wakajiweka wanaelewa sana, lakini kwa sasa siwezi wasaidia. Mwambie vijana wako siwezi kuwasaidia, pengine waje siku nyingine, lakini kwa hisani yako wakija siku nyingine nitawasaidia kudili na yule zombi. Ila kwa sasa yule zombi ni hatari, kwa sababu kuna mche mmoja anaitwa Omari anafuata naye upande wa nyuma. Kwa hiyo ambie vijana wako mje siku nyingine.
Sawa mkuu, tutakuelewa.
Sawa mkuu, tushakuelewa.
Sawa kwa kunielewa. Nakubali sana vijana wangu. Mungu na Adam, vijana wangu nakubali sana kwa kunielewa, ila kipindi chingine nitawatia nguvu mkazidi kupambana nao jini wao jini wanaosumbua wana kijiji. Msijali vijana wangu, kwenye ule msitu wa dhahabu una wenyewe.
Nitawaonyesha. Si wanajifanya sana alienda kule kwa yule mzimu jembe. Nitawaonyesha.
Hata mizimu imekata kusaidia wale vijana.
Sielewi.
Si mnajifanya hamuelewi? Nitawaonyesha.
Naongea huko nyuma.
Msijali tu, siku ikifika mtaniona.
Hapo pali sio sahihi, itabidi tuondoke.